Sevilla vs Inter Milan, score 3-2 kwa Sevilla. Sevilla wamecheza vizuri sana. Ukiangalia winger speed walikuwa vizuri, crossing tactics walikuwa vizuri, crossing pass walikuwa vizuri. Goli ya kwanza, goli ya pili, one touch combination walikuwa vizuri, passing performance walikuwa vizuri, dribbling confidence walikuwa vizuri, jumping technique, goli ya pili, cross ball attacking goli ya kwanza, goli ya pili, distance free kick play goli ya pili, attacking heading goli ya pili, wing cross. Sevilla walikuwa vizuri sana, position zote walikuwa vizuri, na hata 50-50 fight kwenye midfield na defense walikuwa vizuri sana Sevilla, ndio maana wameshinda. Inter Milan, tuliona penalty kicking speed ya Lukaku kafanya vizuri, attacking passes walikuwa vizuri, counter play walikuwa vizuri, high pass walikuwa vizuri, cross box finishing, goli ya pili, wamefanya vizuri, one touch speed wamefanya vizuri, speed football wamefanya vizuri, return passing wamefanya vizuri, pattern attacking play wamefanya vizuri, dribbling movement wamefanya vizuri. So Inter Milan kiufundi walicheza vizuri, lakini kulitokea matatizo ya finishing. Lukaku alikosa nafasi, angeweza kuwapa 3-2, alikosa nafasi, so kulikuwa na tatizo ya finishing na defensive tactics, ufundi wa defense, ndio maana wamepoteza mchezo, lakini Inter Milan wameonyesha mchezo mzuri, finishing ndio ilikuwa tatizo kubwa na defensive tactics. Sevilla, defense, midfield na attacking wamefanya vizuri sana. Defensive tactics, attacking tactics, midfield tactics, walikuwa vizuri sana Sevilla, ndio maana wamepata matokeo.